Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, amehitimu shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara, uongozi wa mashirika, yaani Masters of Business Administration Corporate Management. Na baada ya kuhitimu na kutunukiwa shahada hiyo, tumezungumza naye kuhusu mechi za Simba na Yanga ambazo zinashiriki katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na amezungumzia kuhusu mashabiki ambao wanaonesha kukata tamaa na timu zao ikiwemo timu ya Simba.
Nawatakia kila la heri Yanga na Simba kwenye mechi zao za weekend hii. Kwa kweli ni mechi muhimu. Timu zetu mwaka jana zilifanya vizuri, zilijitahidi. Simba waliishia robo finali, Yanga walikwenda mpaka finali. Ilikuwa ni jambo kubwa na muhimu sana. Sasa matarajio ya Watanzania ni kwamba safari hii Simba na Yanga watachukua vikombe. Na tuwaombee kwenye mechi za weekend hii. Najua timu nyingi baada ya mtikisiko wa mwaka jana zimekuja zimekamia sana, zimezikamia sana Simba na Yanga. Lakini uzuri ni kwamba tuna timu nzuri. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, wafanye vizuri kwenye michezo ya weekend hii. Na mimi inshallah kesho nitakuwa pale Benjamin Mkapa, nikiwa na begi langu, mama hana mbambamba. Goli moja milioni 5 kwenye mechi ya ushindi. Na mimi naamini wananchi watatupa matokeo. Naamini Simba baada ya kutofanya vizuri sana kwenye mechi iliyopita, safari hii watakuwa wamejipanga kupata matokeo. Tunawatakia kila la heri, ni sifa kwa nchi yetu, ni sifa kwa timu zetu hizi kubwa mbili.
Tunahamasisha sana michezo, lakini kuna baadhi ya mashabiki wameanza kukata tamaa na timu za kwao, hasa vilabu.
Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mwanamichezo. Michezo kwenye mashindano kuna matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Sasa wana michezo, tuwe wana michezo kweli. Nimeona mashambulizi dhidi ya Simba, lakini nadhani hatuwatendei haki. Muhimu sawa, tunaweza kueleza hisia zetu kwamba timu haikufanya vizuri, lakini tusikate tamaa. Hivi viapo vya kutokwenda kuishangilia timu uwanjani tunakosea, tusifanye hivyo. Twende timu tuipende ikiwa imeshinda, tuipende ikiwa imeshindwa, tuipende timu ikiwa imedraw, na twende tukaisapoti. Na kwenye michezo, kwenye mpira kwa mfano, kufungwa mechi moja sio mwisho. Unaweza ukafunga na ukafunga mechi zinazofuata. Na nataka niwakumbushe msimu uliopita Yanga walipoteza mechi nyumbani, wakaenda kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana. Naomba wapenzi wa soka, wapenzi wa michezo yote Tanzania, timu inapofungwa tusiitupe, tusiikatae, tusiwavunje moyo wachezaji, tusiwavunje moyo viongozi. Tuwe wana michezo, tuipende timu wakati wote na tuisapoti wakati wote. Mimi naamini tuna timu nzuri zinaweza kufanya vizuri. Matokeo mabaya ni sehemu ya mchezo, lakini zinaweza kufanya vizuri kwa sababu bado kuna michezo mingi inakuja.